Kabla yote tumshukuru Mungu kwa maombi. Fumba macho hapo ulipo au inamisha kichwa chako hapo. Baba, asante kwa neema yako na nguvu zako, na kushukuru kwa neema yako na nguvu zako. Wakati na saa huu mfalme anapoenda kusoma neno lako mfalme, Baba niongoze kwa Roho Mtakatifu. Nisitumie akili yangu bali nitumie neno yako na Roho Mtakatifu, niongoze katika jina la Yesu Kristo. Hata ujumbe utakaosema kila mmoja mmoja Masia, e Baba, dunia nzima na ulimwengu mzima waweze kuelewa na kujua mfalme, ili waweze kufunguka ufahamu wako na akili zao katika jina la Yesu Kristo. Maana mkuu wa ulimwengu huyu shetani amekamata fahamu za watu wengi wasielewe neno lako Kristo, lakini nasema kwa damu ya Yesu Kristo, mamlaka yenye nguvu juu ya kila jambo, kila lolote, mfalme Mungu, nasema asante kwa maana Mungu unaweza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yes. Karibu tena mpenzi mtazamaji, kama kawaida leo ni siku nyingine ya siku ya tarehe 11 ya mwaka ya mwezi wa pili ya mwaka 2024. Niseme karibu tena, karibu tena katika kipindi chako cha Knowledge and Civilization. Leo tutaingia somo ambalo linasema kwamba ukombozi wa ufahamu kwa mwanadamu pamoja na akili yake. Ukombozi wa ufahamu wa mwanadamu pamoja na akili yake, kwamba kumbe kuna ukombozi wa ufahamu, kuna ukombozi wa akili yako. Cha kwanza kabisa sema the first deliverance ya mwanadamu huwa ni ufahamu wake na akili yake. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba ufahamu ukishashikwa basi hamna jambo utakalofanya, utakuwa unapeleka unavyotaka. Akili yako ikamatwa, utakuwa unapeleka unavyotaka, maana unaendeshwa na mtu bila kujua. Ndio maana nasema ulimwengu wa roho kuna vitu mbalimbali, wanasema huu mwili kama ulivyo, maana yake tuna mwili, tuna nafsi pamoja na roho. Kwa hiyo nashangaa nafsi ndio inaposesi sehemu mbili, inafanya kazi sehemu mbili, sehemu ya kwanza ya mwili na sehemu ya roho. Kwa hiyo kama endapo nafsi yako itaobei Roho Mtakatifu, itafanya kazi ya Roho Mtakatifu, maana utakuwa na upole, utakuwa na upendo, utamcha Mungu, utakuwa na abudu, vitu kama hivyo. Lakini ukifuata mwili, maana yake unafuata nafsi za mwili. Kuna vitu vingi vya mwili, unataka kwende wapi, uende si wapi, ukafanya starehe vitu mbalimbali. Niseme kitu ambacho nafanya katika nafsi yako ndio inafanya, maana yake nini? Mle ndani ya nafsi kuna fikra, kuna ufahamu, kuna nia na maamuzi. Nasema na maarifa. Niseme kwamba hapa nachongelea ni ufahamu tu, ujue kwamba lazima ukombolewe ufahamu. The first deliverance ya mtu ni ufahamu, sio habari ya pepo na nini. Cha kwanza ni ufahamu wako ukoje. Kama ujitambue, mimi hapa nilipo nimeshakuwa weji hii, ni hapa nilipo nataka nifanye moja mbili, hapa nilipo hapa nimefanya moja mbili. Bible ninaposoma kitabu cha Yohana 8:32, tuanze na hapo. Yohana 8:32, nisome kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tuanzie neno hilo. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 32 wasema hivi. Nianze 31, anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nao hiyo kweli mtaiweka huru. Tena mtaifahamu kweli, na hilo kweli mtaiweka huru. Maana yake ni ufahamu. Ukishafahamu hilo kweli, basi ule kweli utakuwa huru. Lakini kama hutaifahamu kweli, kama ufahamu wako umekamatwa, usielewe ukweli wa jambo fulani, basi utaendelea kuwa mtumwa. Na nasema kwa sababu gani? Sasa hivi imevuka wimbi la watumishi, wanaita watumishi wa Mungu wengi, wanaita manabii, mitume. Bado watu wengi wanashindwa kuelewa, wanapelekwa ambapo sipo wenyewe. Wanafuata mafundisho ya wanadamu na ambayo ni maagizo ya wanadamu, sio mafundisho ya Mungu. Biblia kitabu cha Yohana 15 mstari wa 8 mpaka 9 nasema hivi, watu wengi hawa wanaabudu mile, lakini nasema kwamba mioyo yao iko mbali na mimi. Wanafuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Tuongee kawaida tu. Sasa hivi injili ya kuambia watu waache dhambi imepotea makanisani. Injili ya kumrudisha mtu ya kuambia moja mbili tatu acha kufanya hiki na hiki wameiacha. Nini? Labda kila bwana kwa na hofu labda ukiwaambia watu watakimbia kanisani. Sikiliza. Wewe mchungaji ulioitwa na Mungu, wewe apostle ulioitwa na Mungu, wewe mwalimu, wewe mwinjilisti, wewe nabii wa Mungu, waambie watu kweli. Ukiwaambia kweli wataweka uhuru. Tuongea sasa hivi imeingia mazingaombwe, wanataka unabii. Tuweke fikiria, nijaribu kuficha jamaa kawaida tu. Unaenda kanisani. Sikana kanisani nasema jambo la kwanza, kila jambo mtanguliza Mungu. Ndio maana hapa nimefungua ibada nitanguliza Mungu. Hebu niambia, since morning uko kanisani, unaambiwa na mchungaji chukua fimbo, anza kupiga. Piga shetani achie kazi, piga shetani achie kazi, unapiga kwa jina Yesu achie kazi, unapiga chini, unapiga chini. Sikiliza. Wakati mwingine mchungaji, waambie ukweli, ufahamu wao.
Omba kweli, muda pata muda, mshukuru Mungu. Kutoka hapo nenda katafuta kazi. Kazi haiwezi kufanya kanisani unachapa tangu asubuhi. Sikiliza, wewe mwenyewe mwenye degree yako, diploma, PhD, unakaa unapiga kiboko kanisani, unapiga kiboko, unapiga kiboko, achia kazi tena, achia, alafu baadaye unarudi ndani unalala. Kweli kazi haiko design hiyo, haiwezi kupata hivyo. Amka asubuhi, nenda ka apply kazi. Ona matangazo ka apply kazi, enda kuna makampuni omba kazi. Kazi utapata, na unaomba Mungu huku unatafuta kazi. Lakini unaomba Mungu, wewe unaenda kanisani unapiga simu, chukua fimbo, piga, chukua panga, kata, halafu wewe unatafuta kazi. Kazi haiwezekani. Mwisho wa siku unasema umerogwa. Hujarogwa wewe, sema ufahamu wako umekamatwa. Umekamatwa. Biblia ya Paulo anasema hivyo, lakini nani ameturoga? Na mimi nasema wewe kijana mwenye PhD, mwenye degree yako, mwenye elimu yako, nani akakuroga? Unaenda kanisa unaambiwa haya, inua mkoba wako, inua simu yako juu, kwamba naomba kwa jina la Yesu hela ziingie. Hela ziingie bila kufanya kazi hivi. Wewe alo, sometime natamani hata kama hawa watu wapigwe viboko kwanza, pigwe stick kabisa, ufahamu wako urudi kabisa. Shuleni kwa kusoma huelewi, unapigwa stick mpaka utaelewa. Kanisani mimi nafikiri ifikia tu tuweze kupiga viboko. Haiwezekani. Inua simu, inua mkoba wako, na inua mkoba wako kabisa hivi juu. Unaomba, nakwambia mchungaji nabii anaomba eti kwa jina la Yesu pesa ziingie. Alafu anasema kwamba haya haya nimemaliza kuomba, nani mwenye pesa ainuke? Unaona kimbia hapo juu. Acheni maagizo, haya ni mazingaombwe. We mchungaji, we si nani, si nabii, no, acha maagizo hayo. Sikiliza. Mimi niseme unapoteza watu. Lakini nasema tawi lolote ambalo limekamata kuna shina lieleweke, Yesu Kristo anasema anaenda kuliondoa. Utafanya mengi sana kwa kupoteza watu, unafanya maagizo, lakini nafikiri anasema hivi, inafika kipindi itaisha. Na wewe muumini unaenda hapa kanisani au wapi? Sikiliza, wake up. Tumia akili. Biblia inasema utapewa, utasema utabarikiwa kazi mikono yako. Wewe unainua simu hela iingie from nowhere. Alafu cha ajabu mchungaji mwenyewe hapa naomba hapo. Badala ya sadaka yako aanze kula. Kwa nini asiinue simu yake aombe hela ziingie? Wake up, tumia akili. Tumia akili. Walokole, tumia akili. Ndio watu wengine wanatushangaa sana na hii dini yetu sisi Ukristo umeingiliwa. Umeingiliwa. Utapeli mwingi umekuwa. Fanya vitu vya ajabu. Sikiliza, wake up. Kama kweli unataka kumtafuta Mungu, kama kweli unataka Mungu, waambie ukweli. Watu waache dhambi, tumrudie Mungu. Watu waache uzinzi, tumrudie Mungu. Watu waache, hata unapoacha kunapokuwa wewe hutaki kufanya kazi, hiyo ni bado unaonekana wewe ni mbaya, hutaki kufanya maendeleo ya nchi. Na wewe unafai. Amka asubuhi, nenda kaangalie kama unapiga zege, piga zege, mbona tofali, omba tofali, nenda makampuni omba kazi, upata kazi. Lakini umekaa hapo hapo unasinzia malengo, hujarogwa, sikia ufahamu wako utakaofunguliwa kwa jina la Yesu. Nasema hivi kwa jina la Yesu, ufahamu wako leo ufunguliwa damu ya Yesu Kristo. Wewe unanisikiza, sema ufahamu wako leo damu ya Yesu ufunguliwe. Acha mambo ya ajabu. Mimi nisema Mungu akubariki sana. Wewe unanisikiliza, ujumbe huu ukufikie. Nasema hivi, neno la Kristo linaloongea mahali hapa, hii nguvu inaiongea mahali hapa, kwa jina la Yesu liende likafungua ufahamu wako, akili yako na moshi wako uliofungwa, aidha kuna mkatale umefungwa au kuna chupa, ifungue chupa, ufahamu wako urudi sasa, ujue nikofanya nini. Haiwezekani. Since morning uko pale unachapa kwa Yesu, nachapa kazi, achaka. Sikiliza, omba Mungu, nenda tafuta kazi, usikae ndani. Usema, oh, mbona Elia alitoa, si Elia alitoa mkate? Nisikiza, ilikuwa ile zile. Sasa hivi huwezi kutoa mkate ndani, siku hizi mambo yabadilika. Yabadilika. Yesu anasema nitabariki kazi mikono yako. Wewe utafanya kazi, atakubariki vipi? Kuinua simu ni zingira. Haya ni mazingaombwe. Ni uganga tu. Yaani huu ni uganga unaofanya kama kawaida, kama waganga wengine wanaofanya kwa kufanya maagano. Ile siku hizi waganga wameelimika, wameamua kuweka kwa wamevaa suti, wamependeza, wameweka bleach, wameweka nini, wameweka black, wapendeze, masuti, perfume, wameweka design hiyo, sio kama zamani. Wamekimbia dini kama muona kama watu wanatoka kamata kulu ufahamu. Piga hesabu, angalia makanisani wamejaa wakina mama wengi, vijana wengi wa kike na wa kiume wamejaa. Umeshika ufahamu. Wewe kijana wa kiume, wa kike, sikiliza, wewe ni nguvu kazi ya taifa. Wake up. Omba Mungu na nguze Mungu, toka hapo katafuta kazi. Una degree yako usiogope, nenda tafuta kazi. Una PhD yako tafuta kazi. Una master yako nenda tafuta kazi. Una diploma katafuta kazi, fanya kazi. Wakati unasema kama kazi huna basi okay, omba hata mtaji utapata mtaji ukaomba, fanya kazi upate mtaji, uombe mwanangu mtaji. Wewe Unaambiwa inua simu, mkoba, uombe hela ingie, alafu unasema hivi hela imeingia, imeingia kutoka from nowhere. Yeah. Wakati mwingine ifikie kama ingekuwa ni theology inaruhusu kupiga viboko, mngepiga viboko hata mia mia. Piga viboko akili irudi. Kama shuleni kuna fundishwa uelewe Kiswahili, hesabu uelewe, unapigwa stick. Kwanza pigwa stick. Mazingaombwe. Na unashangilia, unashangilia nini? Upumbavu kabisa. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Awasaidie sana. Ufahamu urudi. Hebu usome kitabu kidogo cha kitabu cha Hosea 4. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Wasema nini? Hosea sura ya 4 mstari wa 6 wasema kama ilivyoandikwa. Hosea 4 mstari wa 6 wasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sikia, watu wangu wanaangamizwa. So watu wangu sio wanaangamia, sikia, watu wangu wanaangamizwa, wanazidi kuangamizwa kukosa maarifa. Ufahamu wako umekawa. Sikia, Mungu wa dunia hii ambayo shetani ameshika ufahamu wako ili usielewe. Sikiliza, kwa jina la Yesu naamuru sasa hapo ulipo ufahamu wako urudi katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji hapo ulipo. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umekataa maarifa, mimi nami nakukataa wewe usiwe kuhani wangu mimi nami. Sikiliza, Biblia yasoma hapa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunakwenda wapi? Injili sasa hivi inakwenda wapi? Yesu Kristo tusaidie Baba. Tusaidie Bwana, matapeli yamekuwa wengi. Ulisema mpinga Kristo, manabii wa uongo na hao wanaoingia sasa. Wameingia njia mbalimbali. Utabiriwe. Sikiliza, wanatabiriwa hata waganga kienyeji wanatabiri. Hata waganga kienyeji wanafanya na unabii, wanafanya, wanakwambia moja kwa mbili tatu. Unashangilia, unashangilia nini? Wake up. Mpaka sasa hivi wanabii wa ukweli wanaonekana ni wa uongo kwa sababu watu wameingia utapeli. Wachungaji, wewe si mwinjilisti, wewe si nani mwalimu, wewe si nabii. Sikiliza, kama kweli Mungu amekuita, waambie watu ukweli. Waambie watu ukweli. Hubiri injili ya kweli. Watu waache dhambi. Watu wamrudie Mungu. Watu waache dhambi, walipente, waambie Baba tumekosa. Tuko mbele zako sisi wakosaji. Tumerudia kwako sasa njia yako Baba. Baba tuongoze. Hakika unaporudia Mungu asema Mungu hawezi kuacha. Kitabu cha Isaya 1 maandiko kama njoo njoo tuseme sema Bwana wa majeshi. Japokuwa dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama bendera au damu, atasafisha kuwa theluji kama hivi. Anasema ukikiwa utatii na kufuata amri za Mungu utakula mema ya nchi. Si habari ya mazingaombwe. Inua simu, hela ingie. Hela inaingia hujafanya kazi. Wewe mwenyewe mfanya kazi unajua unafanya kazi mwezi mzima na unalipwa hela. Wewe unaenda chuo. Ingekuwa hivyo basi tunakuwa kaa nyumbani tunakula bata tunangoja wewe unakuta wasema wakule bata tunachukua pale mkoba anakaa nyumbani anainua tu. Kwa jina la Yesu hela ingie, anaangalia pale. Haiko hivyo. Nasema wewe mchungaji na unapoteza watu, haiko hivyo. Acha mazingaombwe, waambie watu ukweli, waache dhambi, wamrudie Mungu, maana Yesu ndiye anajua, yeye ni Alfa na Omega, yeye ndio mwanzo na mwisho, hakuna kama yeye. Yeye ni jemedari mkuu, Jehova Shama ni yeye, Jehova Jireh ni yeye, Adonai ni yeye, yeye ndio anajua. Wakati huu sasa Yesu Kristo amevaa kondoo, amevaa vazi la kondoo sasa la toba. Tuombe toba wakati huu sasa, usikae kimya. Ipo saa inakuja, atakuwa amevaa lile vazi la simba, hatakuwa na huruma. Wakati sasa hivi ni wakati wa kutubu, kumrudia Mungu, kumrudia Mungu, kuacha dhambi, kuacha dhambi. Yesu Kristo tusaidie, Yesu Kristo tusaidie, Mungu tusaidie. Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Nami sasa mpenzi mtazamaji, watazama mahali hapa sia, nasema Mungu akusaidie, ufahamu wako urudi, deliverance akili irudi kwa jina la Yesu Kristo. Nasema funguka. Yohana 17:17 anasema hivi. Ngoja nisome Yohana 17:17. Wakati mwingine nasikia kuchamka, nasikia kuumia ndani yangu. Kwa nini mtu anafanya hivyo? Na watu wanakimbia, maelfu maelfu wanakimbia kule. Biblia inaposema kwamba ile njia endayo pabaya kuzimu ni pana, watu wale wanakimbilia, lakini ile kwenda kwa Mungu ni nyembamba, imesonga. Wanakimbia tu wengi, wanashangilia. Wako lazima kwenda kukopa pesa kumpelekea nabii, si nani mtume amwambia leta pesa. Kumuona mtumishi tu leta 200,000, leta 300,000. This is the imekuwa business. Imekuwa biashara. Sikia, tunakwenda wapi? Mimi nakwambia mchungaji, pata hizo mahela, mahela ya nini? Kumbuka, ukifa hapa duniani, mimi sio na hukumu hapana, lakini Biblia inasemaje?
Baada ya kufa tunahukumu. Waibrania 9, tusome Waibrania 9, kitabu cha Waibrania 9:27. Rabasakarebakoya yende masia masia ni wewe Bwana. Yanda rabakoya yekeseke raba yende ribokoya yakaseke raba kanda basiki rikondala bakaya riko saka masia rinda raba yike rikosa rakani ribo rikaze keseki ribonda rakari ribonda rakari karisaba kariba rinda riko ndari kandiri ribisi ndiri kundari bokaya karika sekeri ndirida bada rika ndarikobo rinda raba rikande riko raba seke riko saka rabakoya. Yesu tuhurumie, Yesu tuhurumie, tuhurumie. Gusa binti yule, kijana yule. Vijana wengi sana wanataka kufanya kazi baada ya kuona mtu kama hivyo. Sikiliza kijana mwenzangu, amka, kafanya kazi. Fight. Tafuta kazi fanya. Tafuta kazi fanya. Acha bale mazungumzo, mtanguliza Mungu. Ni kweli, omba Mungu kwanza, katafute kazi. Maisha yako yasonge mbele. Sio habari kuinua simu na vikoba kwamba hela ingia. Haipo design hiyo. Never, never happen. Huo ni uongo. Mnadanganywa. Rudi kwa Yesu, piga magoti, mwambie Mungu nimekosea, naenda sehemu ambayo sio sahihi. Na kama sababu sio sahihi, Mungu nisaidie, tafuta madhabahu ambayo sahihi. Acha mambo yako, mrudie Mungu. Waibrania 9:27 Biblia inasema hivi. Waibrania 9:27 inasema hivi: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Sikiliza, mimi wewe, Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. No way out. Hata kama umeibia watu wengi na mapesa ya kutosha, lakini kama hutampata Yesu Kristo, asema Yesu Kristo ndio njia. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, siku kauli yapigwa tamani uongee, hakuna. Umewekea pamba puani, umewekea pamba mdomoni, umewekea sehemu mbalimbali, macho umefumba, huna jinsi tena, kwisha habari. Manake nini? Hukumu. Hujui unakwenda mpenzi, utakujua unakwenda ndugu yangu wewe. Ni kwenda kumrudia Mungu, mrudie Mungu mpenzi tena. Mrudie Mungu mama, mrudie Mungu binti baba, mrudie Mungu. Ni wakati wa kutoba, omba toba. Ni kweli umekosea, lakini mwambie Mungu nimekosea, naomba nitengeneze upya tena. Roho wa Mungu kaenda ndani yako atafanya jambo. Ndio kusema kitabu cha Yohana Mtakatifu 17:17 inasema hivi: watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sikia, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Nami nasema sitasema uongo, nitaenda kuambia ukweli habari ya Injili ya kuacha dhambi. Mimi niseme eza uja kanisani wangu usije, lakini nakwambia lazima uache dhambi. Tumrudie Mungu. Usikae nyumbani tu kama shughuli ya kufanya, nenda kafanya kazi.